Karibu JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, hii ni JJM Media Production. Leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kufanya installation ya application au plugin ambayo inaitwa Valhalla DSP. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia masomo mbalimbali. Pia tuna group letu la WhatsApp kwa ajili ya maproducer mbalimbali wanaojifunza. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, unaweza kunicheck kwa namba hapo juu, utaenda kufanya mambo yatakuwa sawa. Hatua ya kwanza tutakwenda ku extract hapa hapa, weka password yangu hapa, then nita extract file itatengenezwa kama hili. Naomba uwe makini hapa kwenye baada ya ku extract utakwenda ku open hapa, uta extract ndani hapa. Baada ya ku extract hapo kutatokea file ile hapa. Sasa tali open ili file. Ili file lina maelezo haya hapa ndani. Utakachokifanya wewe utaingia hapa kwenye C, utakuja kufungua hapa juu, au kama unatumia window ya bit 32 utafungua hapa. Kama ni 64 bit kwenye window yako utatumia hapa. Ngoja tutumie hapa tuende tukaone jinsi gani ya kufanya. Utafungua hapo, utafungua hapa tena. Ndani kuna VST3 utafungua hivi hivi ndani Valhalla delay hii hapa. Okay. Sawa, sasa ngoja tutakuja hapa kwenye 84 VST plugin, utafungua hapa ndo utazikuta sasa hizi. Hakikisha unazitafuta mpaka unazikuta hizi hapa. 64 hii hapa, utakuta haya mafaili hapa. 32 hii hapa, utakuta mafaili yake haya hapa. Kwa hiyo wale wanaopeleka kwenye 64 tutatumia hapa. Hapo utazikopi zote hizi unazoziona, then utakopi hapa. Tumia copy, au kama una search huku kwenye kompyuta zile utatumia neno copy hapa. Then tutakwenda kufungua kwenye upande wa local disk C, tutaingia kwenye C, tutakuja kwenye program file hapa. Then tutakuja kwenye VST plugins hapa, tuta open hapa, then tutaenda kupaste hapa. Mimi nimesha paste, tutakwenda kupaste. Baada ya kupaste yatatokea mafaili yako yote. Baada ya hapo tuta close kila kitu, tuta refresh, then tutaenda kufungua kwenye Cubase yetu hapa. Cubase itakuja kwenye effect hapa, then tuta search Val hii hapa, Valhalla delay hii hapa, kama unavyoweza kuiona Valhalla yako, na ndani yake ina vitu vingi sana, ina preset hizi hapa zote. Hizi ni preset ambazo unaweza ukaitumia wewe kwenye masuala yako mbalimbali ya kufanya delay nzuri kabisa. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kufanya installation ya Valhalla. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production.